Mr. President, ikiwa unataka kuokoa wale waheshimiwa wenye walipiga yes, kama unataka nchi itulie, Your Excellency, sio finance bill peke yake. Wakenya wako na hasira kwa sababu ya wizi ya hali ya juu ambayo inafanywa na mawaziri wako. Wakati Linturi, waziri wako, alileta wizi wa mbolea, nikainua sauti, alafu bunge ikakataa kumung'oa yule Linturi. Hiyo hasira kwa Linturi na wale mawaziri wengine ambao ni waizi kama yeye ndio inaleta hii shida yenye unaona Wakenya. Namba mbili, Mr. President, wale waheshimiwa ambao wako karibu na wewe ambao kwa muda kidogo, 1.5 years, maisha yao imependuka. Walikuwa watu wa kawaida, lakini siku hizi wamekuwa matajiri wa kupindukia. Hata Didmus Barasa amenunua ndege, wengi hatuwaoni chini tena, wanapitia huko juu. Wengine wanaenda kwa harambee kama ya leo, hatoi kulingana na uwezo wake, anatoa kuja kuonyesha watu kwamba yeye ndio mwizi mwenye ameiba sana. Mr. President, how can a normal member of parliament aende katika harambee na atoe milioni 20 kwa kanisa moja na atoke hapo aende kwa kanisa inayofuata anapatia padri gari mpya mpya ya Prado? Hii sura mbaya, Your Excellency, prevail upon your MPs to stop displaying wealth which they have not earned. They are displaying wealth yenye wameibia hawa watu maskini, hawa watu hawasikii vizuri. Mheshimiwa Wangwe, ninakushukuru. Wakati ulijaribu kuomba msamaha kuhusu ile kura ambayo ulipiga, ulijificha kwa hii barabara, ukasema kwamba uliangalia kwa finance bill ukapata tuko na shilingi milioni 600. Alisema hata hakusema? Wewe sikia Munyala Wangwe, finance bill hata usome na miwani, hata usome kama profesa, hakuna hata nukta moja kwa finance bill yenye nasema barabara yukhuitsa Nambacha khurula mutauni khutsia Musikoma ni shilingi 600,000. Finance bill, Waluhya oye! Finance bill haibebi pesa ya kujenga miradi. Kama mheshimiwa alikuwa anataka kujificha, angejificha kwa the proper bill. Bill yenye inabeba pesa inaitwa appropriation bill. Bill yenye walipitisha ilikuwa finance bill ambayo ilikuwa mbaya. Appropriation bill tunaingoja next week, tunarudi Nairobi, tunaingoja, tunataka tuone ndani ya hiyo appropriation sasa watuonyeshe miradi yetu iko wapi. Ndio naambia president kwamba nilisimama hapa na Mudavadi na Wetangula na Ababu nikiomba Wanyala watufuate, wakatufuata, ukapata kura, wewe ni rais. President, sasa bill yenye inakuja appropriation ya finance ulikuwa unamwagia waheshimiwa, lakini appropriation ni yako, lazima ugawe ile keki kila mahali kona, tuone watu wa Kakamega tumepata, Bungoma tumepata, Busia tumepata. That is the responsibility of the president. The president now must rise, aweke pesa ya kutengeneza barabara khurula Ishianda khwitsa Nambajani, khurula mutauni mpaka khutsia Musikoma, khurula Chebuyusi mpaka Malava. Sasa hiyo ndio inakuja next week. President, kama umenisikia vizuri, wakati ulileta mswada wa finance bill, mimi maswali ni kwa wanaume watatu: Deputy President Gachagua, Chief Prime Minister Mudavadi, nende Speaker of the National Assembly Wetangula. Hawa wanaume watatu nimeona wakati kimeumana Nairobi, Gachagua, Deputy President, ametoroka Nairobi, amejificha Mombasa huko, ati anatoa statement, anasema, "Your Excellency Mr. President, oh, ungefanya namna hivi." Gachagua, mbona ulitoroka Nairobi mahala penye ilikuwa imeumana? Na number two, Gachagua, kama ulikuwa na jambo ya kuambia rais, mbona ulikuwa unaambia rais kama tayari inji imepasuka? Why didn't you give him advice, the advice that would have preempted the mess that the country went into? I therefore want to ask Deputy President to stop pretending kama ako na advice, yeye wanakaa na rais ampatie hiyo advice, ndio watoto wetu wasiendelee kudhulumiwa na kupoteza maisha yao. Waluhya wamechangia, Ruto amekuwa president, hiyo kura imechangia wewe Wetangula ni speaker, imechangia wewe Mudavadi ni chief minister. Question is, Mudavadi nende Wetangula, where were you? Lwa makhuba kali kakhatinya, mwamera muri khukaya president, makhuba aka Baluhya shikhwenyanga ta.